Jina langu naitwa Daudi Chananja Sospita, ni mwanafunzi wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha IFM. Ninaishi Dar es Salaam, wilaya ya Ilala. Siku ya leo ni siku ya kongamano linaloitwa Timiza Malengo Festival. Timiza Malengo Festival ni kongamano ambalo limeandaliwa na wilaya ya Ilala. Vitu hasa ambavyo tumelenga kuvizungumzia siku ya leo, moja kabisa ni elimu dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kama tunavyofahamu kwamba elimu dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi ilikuwa sio rahisi kutolewa kwa vijana. Kwa hiyo EEMC kama klabu tukaona ni vyema kuandaa kongamano hili kwa ajili ya kuweza kutoa elimu kwa vijana kwa namna gani wanaweza kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na jambo la pili, EEMC au kongamano la leo limelenga kutoa elimu kwa vijana juu ya masuala ya uongozi pamoja na maadili na uzalendo katika taifa la Tanzania. Na jambo la tatu, EEMC imelenga kutoa elimu dhidi ya hamasa kwa vijana katika masuala ya kiuchumi, katika masuala ya kisiasa, katika masuala ya kijamii kwa ujumla na masuala mengine mtambuka. Kama tunavyofahamu kwamba nchi yetu imejengwa katika misingi ya demokrasia, na ili tupate viongozi bora lazima viongozi waweze kuandaliwa katika misingi ya maadili na uzalendo katika taifa letu. Katika kipindi hiki tunaelekea kipindi cha uchaguzi, na kama tunavyofahamu kwamba ili tuweze kupata kiongozi bora lazima kwamba aweze kuzingatia misingi bora ya maadili na uzalendo katika taifa lake, ili aweze kuwa na ile shauku ya kuweza kuleta mabadiliko makubwa katika jamii ya Watanzania. Kwa maana Watanzania wengi wapo wanatarajia kuona mabadiliko katika nchi yao, wanatarajia kuona siasa ikiendelea vyema, wanatarajia kuona kwamba masuala ya kiuchumi yakiendelea vizuri na masuala mengine ya kijamii yakifanyika vizuri katika taifa letu. Hivyo ni dhamira yetu kwamba kutokana na semina hii au kongamano hii kwamba vijana wataweza kujengwa katika misingi bora ili waweze kuandaliwa kuja kuwa viongozi bora wa baadaye.
Shukrani sana.
Naitwa Pendo Masagasi, ni katibu mkuu wa Ethics and Education Motivation Club wilaya ya Ilala.
Naam.
Kongamano letu hili ambalo tumeliandaa ambalo linaenda kwa jina la Timiza Malengo Festival 2020 ni kongamano ambalo limejumuisha zaidi ya wanafunzi 400 na kutoka shule za sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu ndani ya wilaya ya Ilala pia na nje ya wilaya ya Ilala, Dar es Salaam pia na hata nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini katika kongamano hili tunapoona kwamba linaendelea wakati huu, kuna mambo mazuri ambayo yanaendelea, ni kwamba tuna target sana vijana, na vijana wenyewe ambao tunawatarget ndio hao ambao nimesema ni shule za sekondari, vyuo vya kati na vyuo vikuu, ambapo somo hasa ambalo linaendelea wakati huu ni lile somo linalosema kwamba jinsi gani kijana ambavyo anaweza akaweza kuepuka masuala ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na tunapojua kwamba tuko katika wakati wa kutafuta viongozi walio bora, na sio bora tu viongozi, lakini tunatamani viongozi ambao wana afya njema, kwa sababu hauwezi ukawa kiongozi bora afu ukawa hauna afya njema, manake hautaweza kutembea katikati ya malengo ya nchi yetu na kuweza kuifikia zaidi ya uchumi wakati ambao tuko nao sasa. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba tupo tunaendelea na hili somo kwamba hawa wanafunzi ambao wanafundishwa, au niseme vijana ambao wanafundishwa, watakuwa ni bora wakati wa miaka ijayo kwa ajili ya kuwa viongozi bora. Kwa hiyo niseme ya kwamba tutapata viongozi walio wazuri zaidi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Severian Christopher, ni mwalimu wa elimu ya biashara na uchumi, lakini vile vile ni mwaziri msaidizi katika chuo cha usimamizi wa fedha. Mafundisho kama haya na makongamano kama haya ni mazuri sana kwa vijana, hasa ukilinganisha na lengo la kongamano ambayo ni kupambana na maambukizi na kujikinga na ukimwi. Sasa ukiangalia ratiba ya mafundisho hapa yalikuwa mafundisho mengi sana. Kuna ambao waliongelea namna gani kijana anaweza akajiajiri, namna gani kijana aweze kugundua vipaji vyake, lakini vile vile sasa hivi tuna mtu kutoka TACAIDS ambaye anaongelea ukimwi, anaongelea katika makundi mbalimbali, na ndio umri mzuri labda nikwambie ambao kijana anatakiwa ajue vitu vingi sana. Pale anasisitiza mojawapo kwamba wazazi wanatakiwa wawe karibu, wawe marafiki wa watoto ili waweze kuwa huru kujieleza. Lakini kikubwa zaidi ambacho pengine na mimi ndo nitakayefuata hapo kwa neema ya Mungu, tutakuja kuelezea namna gani kijana anaweza kathamini elimu ya fedha, namna ya kujua kuandaa malengo yake, Lakini vile vile namna kuwa na kitu cha kufanya cha ziada. Ngoja niwaambie, ukiangalia ukimwi unaenezwa kwa vitu vingi sana, lakini mojawapo ni kuwa idle, yani mtu anakuwa hana kazi yote ya kufanya, kwa sababu wazungu wanasema idle mind is an evil mind, yani mtu kikaa na kitu, bila kitu cha kufanya utawaza vitu vya upumbavu. Kwa hiyo mojawapo ni kuwa busy. Sasa kuwa busy lazima uwe unakimbizana na malengo yako. Ukiangalia toka asubuhi mpaka sasa hivi wazungumzaji wananena juu ya kijana kutimiza malengo yake. Lakini si hilo tu, wakati unatimiza kuna vishawishi pia, ndo kama kitu kama hichi unakiongelea. Lakini pia nitoe wito pia, wakati tunaelekea uchaguzi mkuu tunahitaji vijana. Tunahitaji vijana ambao wako imara, vijana ambao wanaweza kufanya kazi, lakini tunahitaji vijana wenye uelewa pia. Kwa sababu ukiona kijana ambaye anaingia kwenye uchaguzi mkuu au anaenda kuchaguliwa au anaenda kuchagua, na yenyewe pia anahitajika. Na pengine niseme kwa sababu gani, na leo kuna mambo ya uongozi ambayo yalikuwa yanajadiliwa. Kijana ataingia kwenye uongozi, kijana ni taifa la leo na kesho, lazima ajue miiko ya uongozi, lazima ajue namna ya kuingia kwenye uongozi. Kwa hiyo tunapoelekea uchaguzi mkuu, mimi nipongeze sana TAYOA na watu wanaita EMC ambao wameandaa hiki kitu kikubwa sana. Na nipongeze na vyombo vya habari pia kuja kumulika. ITV Channel 10 imekuwa mstari wa mbele sana kumulika vijana, kumulika wanawake, na hasa upande wa maambukizi ya ukimwi, na hasa tunapoelekea uchaguzi mkuu.
Asante. Naitwa Faraja Jacob Msigwa, ni mwazini wa Ethics Education Motivation Club wilaya ya Ilala. Kongamano letu la leo linakwenda kwa jina la Timiza Malengo Festival, na katika kongamano letu tumelenga shabaha kubwa sana katika mambo ya ukimwi, maadili, lakini pia uongozi. Nitapenda kuongelea kuhusu swala la viongozi, uongozi na hususan kwa wadada. Kama ulivyosema hapo katika kongamano letu pia umeona kuna wadada wengi. Nitoe tu wito kwamba kwa wanawake wenzangu, kwa mabinti wenzangu, kwamba tuamini kwamba wanawake tunaweza kwanza. Mabinti tuamini kwamba tunaweza. Tumeona mwalimu wetu Joel Nanauka amefundisha mambo mengi sana, lakini napenda tu kutoa kwamba wito katika kongamano hili, watu ambao wamehudhuria, wadada ambao wamehudhuria, napenda kusema kwamba waamini kwamba wanawake tunaweza. Kwa napenda kutoa kwamba shauku kwa wote ambao wananitazama na wadada wote, watu waliopo vyuo, waamini kwamba tunaweza. Naweza kusema kwamba ishi ndoto zako. Wakati wa kuishi ndoto zako ni sasa. Usisubiri kwamba maybe nikifika miaka 30, 25, no. Wakati wa kuishi ndoto zako ni sasa, na wanawake tunaweza.